Mimi nitoe mtoto, mtoto wangu nitoe kwa tumbo, nijiumize because of another person.
Kuja, si ndio? Uh-huh. Simu inasema nini? Simu inasema nini? Simu inasema nini? Unatoa mtoto wangu mimi. 3 months, my dear.
Nisaidie hiyo simu, nisaidie hiyo simu.
Unatoa mtoto wangu.
Nimetoa mtoto mgani, babe?
Sikiza, unatoa mtoto wangu mimi. Una miscarriage mama.
Nimetoa mtoto mgani?
Unakuja kunifanyia. Si ndio? Hiyo ndio unakuja kunifanyia, si ndio? Eh?
Babe, please.
Hiyo ndio unakuja kunifanyia, si ndio? Hiyo ndio utakuja kunifanyia sacrifice, si ndio? After all sacrifice, si ndio? After all sacrifice. Mimi hivyo, eh? After all sacrifice, si ndio? Eh? After all sacrifice, si ndio? After all sacrifice, mimi simama hapo.
Tuko tu zile mambo za mwisho mwisho ndio tuweze kuoana, kujitumatuma tu hapa na pale tumalizie.
Mhm. Mhm.
Lakini pale naona kwa hizo videos pale bado kuna jamaa mwingine naitwa Robinson.
Mm.
Story nimeona imeniuma sana kwa sababu sijajua nini ambayo inaendelea Kito.
Mm. Haujui kitu kinaendelea. Wewe maybe labda wewe na Sonia mmewahi weza pata mtoto?
Ah, tujaipata mtoto.
Okay, hello guys. Hello guys. Welcome to Kituo Smart KE TV. We say thank you and we appreciate for the love of Kituo Smart KE TV team and the Kituo Smart KE TV family since day one up to now. For the last 3 days, we have been not put any video on our YouTube channel because of some reasons and some issues. We have been doing a lot of things. We have been hapa pale. Nilikuwa na maeneo mengi. Thank you for Kangemi people. Nilikuwa Kangemi jana na juzi na nilipatana na watu wengi pale Kangemi wakiniambia Kito hai, Kito hai. So people from Kangemi, there's a mzee tulikuwa naye pale chini ya bridge ya Kangemi, pale hapo chini ya bridge, kaniambia you are doing a great job. Thank you mzee, be blessed. Mungu azidi kubariki na kukubariki zaidi. Pia I will thank our team strong, I'm a strong team from abroad. Kuna watu tuko na wao wako nje ya Kenya ambao wanatuwatch, wanajitanga team strong. Thank you if you are team strong and you are watching us. Thank you, be blessed. Mungu aendelee kukusupport utuwatch, yani Mungu aendelee kusimama na wewe uweze kutuwatch, nawe Mungu pia aweze kukufanyia jambo la busara, kukupea Kenya unatafuta pale majuu. Tuko na watu wengine country tofauti, tuko na Wakenya hapa, tuko na watu wa Ethiopia, tuko na watu wa Kenya, tuko na watu wa Tanzania, tuko na watu wa Rwanda, Burundi. We have a lot of people watching us. Now we say thank you and we appreciate for this. If we go wrong, the comment section is there. You are free to correct us manze. Tumekuwa na story imekuwa ikiendelea juzi ambapo tuliweza kupata the couple yenye iliyokuwa kwa barabara. Hii couple, we try to sanitize the couple. Tulikuwa na msichana ambapo aliweza kujiita Sonia. Sonia alikuwa mwanadada, alikuwa bibi yake Robinson. Na kulingana venye mambo yako, hata mimi nilijiuliza what kind of behavior is this as mtu unalipiwa mahari mara mbili. Na kulikuwa na kesi ya Mr. Emmanuel, Martin, Irene with many hao wenye walipatikana pale na the cousin mwenye alikuwa na chat na yeye, but mambo yalitokea mengi yenye hatungeweza kuelewa na yalikuwa venye yalikuwa. So since juzi there's a guy alinipigia simu kaniambia, Kito, kuna mambo naona kwa hii channel yako, is it true or false? Mimi nami nikamwambia if you want to know is true or false, nitafute penye niko na maybe tutashare mengi. So while I'm talking like this, tuko na Mr. Martin mwenyewe ako hapa, the other person mwenye aliweza kutoa mahari after Mr. Robinson pia ametoa sijui ni Rurashama mahari. So Mr. Martin ako hapa na angependa sana tuongee na yeye ajue ukweli, na mimi ndasema Mr. Martin, karibu.
Asante.
Asante, karibu kwenye TV yetu.
Asante.
Tumekuwa tukiongea kwa simu sana, nikakwambia mambo mengi hatutashare kwa simu, labda tupatane face to face.
Yeah.
Now it's 2 days before tuongee. Nikakwambia ile siku ndakuwa free ndakuita, na today is on a Monday, ndo nimekuambia ukuje, labda tuweze kuongeleshana.
Yeah.
Tuseme kwa asiye kujua kabisa, tukuite nani?
Naitwa Martin Mwiti kutoka pale Meru.
Kutoka pale Meru. Na Martin, umenitafuta ni nini kimekuuma mpaka unipigie simu unitafute?
Ah, asante sana Kito. Finally tumepatana. Nikipitia pale kwa mtandao kuna hizi videos nimekuwa nikiona pale ukiziweka pale kwa mtandao na kuna story nimeona ya huyu mrembo anaitwa Sonia. Kwa hivyo sikuweza kupata ile story vizuri kwa sababu mimi na Sonia tumekuwa tukidate, lakini pale naona pia kuna jamaa anajiita Robinson. Kwa hivyo ningetaka tu kujua unieleze, kwa sababu mpaka saa hii nimekuwa na stress, hata sijakuwa nikienda kazi, maana kichwa inauma, nasumbuka.
So, ningependa kuuliza hii stress inakupataje as a man, kwa sababu mmekuwa mkidate, hii story inakupataje?
Kitu ya kwanza Kito, tumekuwa tukidate na huyu Sonia for the last 3 years.
3 years, eh?
Last year ndio tumeenda pale tukaona wazazi na tukapeleka mahari. Na tuko tu zile mambo za mwisho mwisho ndio tuweze kuoana. Kujitumatuma tu hapa na pale tumalizie. Lakini pale naona kwa hizo videos pale bado kuna jamaa mwingine anaitwa Robinson pia ametoa mahari. Kwa hiyo ningetaka kujua kwani nilipelekea wazazi wapi? Kwa sababu mimi sielewi.
Uelewi.
Sielewi kabisa.
So this guy mwenye anajua anajiita Robinson, unamjua?
Mimi sijui Robinson.
Haujui Robinson. Na haujai ona Robinson mahali popote.
Sijaona Robinson.
So life wewe na Sonia mmekuwa mkikaaje before? Kama ulikuwa umetoa mahari, mlikuwa mmeoa rurasho mahari, mlikuwa mmeoana ama mlikuwa mmeoana ama mmekuwa mkikaaje wewe na Sonia?
Sisi tumekuwa na Sonia, anakuwa kwa wazazi wake. Kwa hivyo anakuja kwangu, anakuwa na funguo zangu za nyumba, anaweza kuja aingie, apike, alale huko, tukae pamoja hata wakati si yuko. Unaona? Hata mara nyingine naenda nampata ako kwa nyumba, unaona?
Kwa nyumba.
Kwa sababu mi namwamini na nampenda sana na sijawahi jua eti kwamba anaweza fikiria kunicheat. Unaona? Tumeaminiana, tumekuwa tukisaidiana kwa mambo mengi mpaka ikafika mahali akaniambia pale imefika Martin, ni vizuri tuende mpaka kwa wazazi.
Kwa wazazi, eh?
Na tukaenda kwa wazazi, tukajuana na wakasema kijana ako sawa. Kwa hivyo kitu tu ilikuwa imebaki ni tumalizie malizie tu mipango kadhaa hapa alafu tusettle. Lakini hii story nimeona imeniuma sana kwa sababu sijajua nini ambayo inaendelea Kito.
Haujui kitu kinaendelea. Wewe maybe labda wewe na Sonia mmewahi weza pata mtoto?
Ah, tujaipata mtoto, lakini kitu inanistua kwa video napata alifanya abortion ya mtoto wa 3 months.
Mjapata mlikuwa. Abortion ilikuwa yako ama sio yako?
Mimi hata sijui kitu, lakini kuna wakati ameniambia anaumwaumwa na tumbo, kana nikamnunulia madawa, lakini akakaakaa tu akakuwa sawa.
Haujui ni nani? Ilikuwa sawa.
Lakini kwa hiyo story nimepata bado alikuwa ameavya mimba.
Ameavya mimba. So swali ningependa kuuliza, mimi niko hapa kuuliza maswali na pia kama uko ready kuniuliza swali utaniuliza. Wacha mimi nikuulize yenye niko nayo hapa, tukiwa na swali uniulize. Wakati hiki kisanga kimefanyika, wewe mwenyewe umeweza kuongea na Sonia, labda umeweza kumpigia simu muulize nini kinaendelea?
Sonia nimejaribu kumpata kwa simu lakini hapatikani. Nampigia simpati. Mara nyingine ananipigia na namba ingine hapo, nikikaa nikipiga tena simpati. Yaani communication pia hatu communicate vizuri kutoka hiyo mambo juu.
Imekuwa
Kitu ya kwanza nilijaribu kumuuliza lakini haelezei. So nikaona hapa kuna shinda. Ndio nikaangalia pale kwa mtandao nikaona kuna nambari yako pale. Kwa sababu ni umekuwa na hii story yote. Ningetaka tu unieleze ndio nijue ukweli. Unajua ni vizuri kujua ukweli.
Ni vizuri kujua.
Yeah.
So bro, mimi nafanyanga kitu inaitwanga social test. Social test, this is whereby tunatembea random street. Random street tunatafuta watu wawili ambao kwa familia moja. Tunafanya kitu inaitwanga, tunapima loyalty ya mtu. Unapenda mtu wako, unamdhamini, uko aje? So kibahati ama mbaya ama bahati mzuri, ilikuwa juzi ndo niliweza kutembea kwa street, yani nilikuwa nimetembea street nikaweza kupata huyu madamu anajiita Sonia na the guy anaitwa Robinson. So I tried to sanitize them na nikapata kuwa that so the other guy yeye ndiye anaamini wewe ndo bibi yake anamcheat na wewe, and you here is saying that the lady is cheating you with Robinson. So hata pia mimi sasa hapa nachanganyikiwa, who is
No, no, Kito. Hizi ni ukweli ama ni hizi tu mambo mnafanyaga juu? Right now I'm very crazy about everything.
bro bro is okay.
Like really?
Wewe umeweza kumpigia simu au wazazi wako umeweza kuongea nao?
Ah, ah, siwapati wote.
Aya, wewe unajua wazazi wake?
Ni mimi najua sasa niko na namba zao zote.
Aya, ulipelekea wazazi mahari?
Niliwapelekea na tulienda na yeye. Na then napata tena hapa kuna mwingine pia ametoa mahari, so I'm just confused.
You are confused. So do this. The best thing you can do, tuko na wewe hapa sasa. So umesema unajua na wazazi na uko na namba yao. Wapigie simu sasa waulize kitu kinaendelea. Sonia mwenyewe anashika simu?
Hapatikani.
Hapatikani. So call the parents, ask them for now, tu wapigie tu simu. Ulipelekea mahari wazazi?
Niwapelekea.
Haya, wapigie simu tu sasa.
Hata wananijua.
Piga tu simu sasa tuone. Pigie tuone itakuwaje. Weke loudspeaker. Piga weke loudspeaker.
Piga tuweke loudspeaker. Tuone wakishika wataongea. Wazazi wanakujua?
Wananijua Kitoo.
So ulipeleka ruracio.
Nilipeleka.
So what was the problem hukuchukua msichana wakati ulipeleka na yeye?
Unajua kitu ya kwanza huwa tunaenda kwanza unapeleka ruracio, then mnakaa mkipanga panga mambo, then kutoka hapo sasa ndio mnafanya harusi official.
So wazazi wako wanajuana na wazazi wa
Wanajuana kila kitu.
Yeah.
By now
Piga tuone.
patikani, nipigie babake.
Hashiki simu. Pigia babake sasa. Umepigia wazazi ukiwa peke yako?
Eh, bado siwapati.
Baada hawashiki simu.
Ikifika mahali na kutafuta na mbeleni tulikuwa tunaongea nao vizuri, lakini right now I don't know, I don't know, I don't know, I don't know.
Ama wamejua kitu kinaendelea. Mara ya mwisho uliongea na wao lini?
Ongea nao last month.
Sasa hawajapatikana.
Siwapati. Hawapatikani.
Hawapatikani.
Hata wakichukua sijui kama hata
Na ukijaribu so Sonia mwenyewe mume hamjaongea.
sijui hata naweza ongea nao nini. Sonia simpati, kuna namba ingine anatumia hapa, mara ananipigia, tunaongea kidogo, amepotea, nampigia. I don't understand pia yeye nini shinda yake. Yeah.
So bro, what do you want? Kabisa wewe unataka nini? Kila kitu it was true. Na kama ni bibi yako, you need to talk to her. Umuulize ni nini ana plan kupeleka. Na mzazi mgani bro anaweza kubali mtoto achukue mahari mara mbili?
Hata ndio nashindwa. Hata ndio nashindwa. Like unajua ulikuwa umeletewa na Robinson, then mimi nikuje nipeleke na ukubali bado na ni msichana mmoja, na ati si ati ako na wasichana wawili, ati useme huyu unapea huyu unapea huyu mwingine.
Mahari na Robinson. Tena unakuja unachukua ya Mr. Martin. Ni mmoja.
Hapana, ni mmoja tu. So I'm very crazy about the parent, I'm very crazy about this Sonia, na lazima nijue ukweli.
Bro, it's true, lazima ujue ukweli.
Yeah, lazima nijue ukweli.
Ili ruracio ulipeleka inaweza kuwa ina cost pesa kama ngapi?
Hata sitaki kusema.
Jikaze tu, inaweza kuwa ina cost pesa kama ngapi?
Unajua hii Nairobi venye mtu anang'ang'ana, unataka kusettle, unajituma, unafanya savings and everything.
Bro, I feel your pain. So what can we do?
I think
Because mimi nimekuambia ukweli. It was the truth. The truth is that it was true. It's true. Na maybe uweze kutafuta mrembo wako wewe mwenyewe, labda umuulize what was it, kwa sababu mi namba yenye alinipea kwa sasa haiingii.
Imagine Kitoo, umesave Nairobi, umesave, umefanya kazi, umejituma with everything.
Anaweza kupigia hiyo namba.
Eh? I think I spent over 500,000 on everything.
Mi namba alinipea sahi haiingii.
Lakini sasa nini zinaona? Surely nini zinaona? What am I seeing? Eh?
Sorry, the mobile subscriber is not.
Unaona, hii ndo namba Sonia alinipea.
Samahani, mteja wa nambari uliyopiga hapatikani kwa sasa.
Bro, umesema kuna namba alikupigia na
Eh, kuna namba amekuwa akinipigia na hata sijui hata simu yake ilienda wapi.
okay.
Like I don't know.
Try to call the guy alimnyang'anya simu.
Alimnyang'anya.
Robinson alimnyang'anya simu akasema yeye ndiye alimbuyia simu. The last time ulikuwa na huyo msichana lini? The last time ulikuwa pamoja naye?
Alimbuyia simu.
The last time mlikuwa naye pamoja ni lini?
Surely alimbuyia simu lini? Si mimi nimekuwa nikiprovide kila kitu.
Robinson pia anasema alimbuyia simu. So the last time ulikuwa na yeye tu face to face ni lini?
2 months ago tumekuwa na yeye, amekuwa kwangu. Na akarudi kwa mama yake.
So umekaa ukijua kwa mamake.
Eh, mimi nimekuwa nikijua kwa mama yake. So I don't know.
Sawa. Wewe jaribu kumcall na hiyo namba yenye unasema alikuwa amekupigia naye basi. Piga weke loudspeaker tuone. Akipatikana ni sawa, asipo ile day atapatikana ndawaita hapa. Weka loudspeaker.
Sawa.
Hello?
Hello. Yes.
Hello?
Hello.
Sonia,
Hi.
mambo?
Poa sana babe, niaje?
Niko poa. Nimekuwa nikikureach out sijakupata kwa simu.
Oh.
Nini mbaya? Uko sawa?
Eh, niko sawa. Ni venye tu nimekuwa tu busy busy.
No, really? Ai. Alafu inamba unanipigia nao mara umepotea, najaribu ku call out your parents sijawapata. Ni nini shida? I was so worried.
Simu yangu iko na issue.
Oh, I was very worried.
Sasa.
I was very worried. So fanya hivi, as long as uko sawa, maybe tunaweza onana.
No. Leo.
No, you can find time, yeah. Kuja tuonane. Nataka tu tuongee mambo mbili tatu.
Sidhani kama nitamanage.
No, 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 babe. Just find time. Find your time and come. Hakuna issue. Kuja tu tuongee. And unajua niko na trip, so I want us to talk one, two things, then I'll be on my way.
Oh, kwani unaenda?
Ah, niko na trip, kuna pahali naenda. So nataka tu tuonane, tuongee and then kile kitu itakuwa sawa.
Okay.
Si ni sawa?
Hata niko place mahali. Then let me tukutane wapi ndo nikam ndo nipitie hivyo kwa mama.
Haina shinda. We kuja tu tuongee. Si ni sawa?
Sawa.
Okay, thank you. Love you.
Okay, bro, umetumia akili ingine mzuri sababu ungemwonyesha uko na hasira na yeye angekuja. I think hamjaongea kitu kuhusu hii story.
Ah, no, no, no.
So angejua hawezi kuja. So bro, wewe unataka nini haswa kabisa?
Mi nataka tu akikuja, like nataka tu anieleze everything from the start, side yangu na side ya Robinson.
Hivyo ndio unataka kujua.
Yeah, I want to know the truth. Sawa sawa, ndio nijua kama tunaoana ama nimwachie na huyo Robinson. Yeah, sitaki mambo mingi. And then from there I also demand nijue the parent pale nilipeleka mahari. Sawa sawa. Yeah.
So inakuumiza.
Yeah, it depends a lot. I want to know everything from the parents, from Sonia's, na Sonia mwenyewe ndiye nataka aniambie, anieleze. Na amekubali kupatikana, nataka tu anieleze from one, two, three. Yeah. Then pia the parents I have to find them.
Wakuelezee ni uongo gani hapa katikati.
Yeah. Because something is fishy. Kuna kitu ieleweki hapa.
Somewhere. Yeah, it's true. It's true.
Yeah.
So bro, me I normally take 1 or 2 minutes. Maybe umempigia simu na anajua mambo inaendelea and you are here na maybe atapatana na hii text, hii video. You have a good time maybe kujieleza pale, maybe uko na kitu ujumbe wowote ungependa kuambia wazazi wa Sonia, maybe ungeweza kuambia Sonia ama the other guy called Robinson. If you have something you can tell them the camera on the camera there. Karibu. Nimekupea dakika 2 ama tatu. Asante.
Yeah, thank you so much. So, Sonia, I want to know the truth about everything. Hata unajua mahali tumetoana, we have been through a lot. Okay, I've been providing everything for you. But at the end of the day, I just find out hii mambo naona kwa mtandao. Okay? Pia the parent wa Sonia, mnajua tumekuwa huko kwenu. But unaona what she has done. Okay? So nataka nijue kila kitu, nijue kama ni mimi namuoa Sonia ama ni huyu Robinson, because right now I'm so confused. And Robinson, I also want to know from you what is not happening. Okay? Kwani anatuchizi sisi wawili na hatujui? Sawa sawa. And right now I feel very bad about everything, na nataka nijue ukweli and then from there tuone venye kutakuwa. Yeah, thank you so much.
So amekuambia umpe muda upi?
Amesema nipe like 2 to 3 hours.
2 to 3 hours. Anataka mmeet wapi?
Wacha tupatane Roysambu.
Na what if uconvince akili yake mpatane tu hapa ndo tuweze pia si tuweze pia watu wanataka kujua ni Kenya kinaendelea.
Yani kuliko muende kule Roysambu, mwambie tupatane mahali fulani so that you come here muweze kupatana na yeye hapa.
Mwewe sasa ameniambia anaenda kwa parent, anapitia kwa maadhi. Maybe sijui kama acha nione kama atakubali kukuja. Juu pia venye nimemsikia kama hataki, ile is like analazimishwa kidogo. But at the end of the day, since she knows me well, lazima akubali.
Kwa lazima atakubali, atakuja.
Lazima atakubali.
So unaweza tu mconvince akuja hadi hapa.
Haina shida.
No problem.
Let me try.
Okay. Thank you, bro. Be free na mimi kitu tunaweza kwa advice from here. Make sure umejua the parents that ulipeana hizi vitu. Are they legit or not legit? Siku hizi wasichana Nairobi wanatumia wanaume vibaya. The same same men wanatumia wasichana wenyewe vibaya.
I don't want to imagine that I'm in that situation right now.
Yeah.
Sawa.
Umai
Sidhani mimi niko hapo. Maybe labda uniambie tu ni uongo.
Udhani.
Yeah.
Umai meet wazazi?
Yeah.
Unawajua. So sasa hivi tukisema utupeleke kwa wazazi, unajua ni wapi unatupeleka.
Yeah.
You know very well. So, my people, mimi sina lingine. Whichever time you've been watching at Kituo Smart KE TV, wewe mwenyewe utatuambia wazo ni lipi. Jamaa ameweza kufanya uamuzi mzuri ama uamuzi mbaya as you are there watching and commenting down there. Tupe wazo lako ni lipi. Inaweza kuwa Sonia ako na wazazi wengine fake ama the right parents na huyu alimeet the fake or the right.
No. No.
Haya, na ama wazazi ni watapeli wanakula mara mbili.
No.
Mimi sina lingine. Kuna kitu ya comment down there at Kituo Smart KE TV. Wewe mwenyewe tukomentie, utuambie wazo ni lipi. Mr. Robinson yako right ama hayuko right? Kuna utapeli mahali ama kuna utapeli mahali? Sababu mambo yamejaa. Saizi watu hawatambui watu. Mtu anafanya anything to make sure yeye ako sawa. Bora yeye ako sawa na ako sawa. So mimi sina lingine. Tupatane next time. Bye bye.